Nendeni kwa Firauna nyote wawili, innahu tagha, kwa hakika Firauni amepitiliza mpaka kibri kimemzidi, mpaka amejiita Mungu. Mkienda lakini, faqula lahu, ongeeni naye, semezaneni naye, qawlan layyina, maneno mepesi, mzungumze naye maneno mepesi, la'allahu yatadhakkaru, huenda akapata mawaidha, akachukua mawaidha, au yakhsha, au akamwogopa Mungu. Ongeeni naye maneno laini. Hapa pana mazingatio kidogo. Mazingatio haya yanatuhusu sisi tunaoishi sasa hivi, tunaoisoma Qur'an. Nikikuulizeni swali, hivi Mungu katika mipango yake na kadari yake na maandiko yake aliyoyaandika, alikuwa hajui kama Firauni atakataa? Alikuwa hajui? Hajua kwamba Firauni chochote atakachoambiwa atakataa. Alikuwa hajui? Lakini anamwambia Musa, nenda kazungumze naye maneno laini, huenda akachukua mawaidha au akamwogopa Mungu. Hili ni funzo ambalo lina maana hii, hata mtu apitilize vipi, wewe wajibu wako ni kumfikishia kwa uzuri tu. Masuala ya kuwa ataongoka na hataongoka siyo yako. Sawa sawa. Ushahidi ni huu, Musa ni ulil azmi minar rusul, mtume katika wale watume wakubwa. Firauni ni katika mtu mbovu kupita watu wote, amedai Mungu kabisa. Manake kama kuna ubaya ni mbaya kupitiliza. Sasa mtume mkubwa kwa mtu mbovu chini kabisa, anaambiwa huyu mtume mkubwa kabisa, kaongee naye vizuri, taratibu, mfikishie kwa upole. Mimi na wewe wala sio mitume kamwe, wala hao tunaokwenda kuwasemesha wala hatujui kamwe kama ni wakorofi kiasi hicho, pengine ni wazuri kuliko sisi, basi mapungufu tu ya kibinadamu. Inakuwaje mimi na wewe tunakwenda unamsakama mtu kwa lugha mbovu, unamtia ukafiri, unaanza kumuita na kafiri kabisa? Tumeyatoa wapi? Tumefundishwa na nani? Ile kauli ya Allah iliyotuambia ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Qawlan sadida manake ni kuanza kufanyana radi, ndio qawlan sadida. Qawlan sadida ni maneno sahihi yanayofaa kwa wakati unaofaa, mazingira yanayofaa. Tuko wapi jamani? Mungu alijua kama Firauni hatokubali, lakini akamwambia Musa, nenda kazungumze upole tu. Mimi sina uhakika ninapokuambia wewe kwamba wewe utakataa moja kwa moja. Pengine wewe unaweza ukawa mzuri kushinda mimi, ndivyo sivyo? Au na wewe ukiwa unanifikishia mimi nikawa mzuri kushinda wewe, yote mawili, si ndio? Au ukali unautoa wapi? Mkali kabisa, maneno mabaya kabisa, mpaka unamfanya mtu kama vile tayari moto huu hapa. Tumetoa wapi jamani? Tubadilishe mwelekeo. Qur'ani wala haikutufundisha hivyo, hakuna taratibu hizo, wala mtume hakufanya hivyo hata siku moja. Tubadilishe mwelekeo. Haya ni ya kwetu wenyewe, tuyaache, sio sahihi.